Kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, watu wengi walikuwa wanasubiria kauli kutoka kwa aliyekuwa mke wake wa Harmonize ambaye ni Sarah aweze kusema kitu, na ameweza kusema kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ma comment zimekuwa nyingi sana. Sarah amesema just the beginning. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho amekisema Sarah ni kidogo sana. Sasa nitasoma comment za watu kwamba wanamwambia kitu gani Sarah kutokana na hicho ambacho amekisema. Hapa kuna mtu ambaye anaitwa Baraka amesema kwamba mkalimani amesema huu ni mwanzo tu, afu akaweka vi-emoji fulani hivi vya kuchekacheka. Afu kuna jamaa anaitwa Prince amesema kwamba kumbe na wazungu mna majungu. Kuna jamaa anaitwa Jackie ameandika kwamba rudi kwa mme wako, si ulisema hajakupa talaka. Kuna jamaa anaitwa Nyatuyu amesema kwamba Sarah michambo, afu akaweka vi-emoji fulani hivi vya kuchekacheka. Unajua, baada ya hii comment ni kama watu wengi wameweza kuitafsiri kwamba labda Sarah alikuwa anamwambia Harmonize kutokana na hiki kitu ambacho kinaendelea, na kama tunavyojua kwamba Sarah alishawahi kusema kwenye moja ya interview kwamba mahusiano yao yamevunjika, ila bado hajapewa talaka na Harmonize, na bado hiyo kesi iko mahakamani kwamba Sarah anadai talaka. Kwa hiyo hatujajua, unajua watu wakiwa wameoana na kuna baadhi ya mali ambazo wamezitafuta, kama anadai talaka pia anataka labda mgawanyiko wa hiyo mali ambayo alitafuta na Harmonize wakati wako kwenye ndoa waweze kugawana. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho pia kitakuwa kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Sarah. Nitakuletea hapa hapa kupitia MakorokochoTv.